Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdu. Allahumma la mani'a lima a'tayt ولا معطي لما منعته ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulizungumza katika kukumbushana kunako haki za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki ya kwanza ni sisi kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukalieleza hilo na kutaja dalili, ushahidi katika Qur'ani, ushahidi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki ya pili ya wajib ambayo sisi tunatakiwa tuwatekelezee masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuitakidi fadla zao na uadilifu wao, na vile vile kuitakidi ya kwamba wao ndio safwatul umma, watakasifu zaidi wa watu wote katika umma huu, na ndiyo wakamilifu zaidi katika umma huu, na ndiyo watu walio karibu zaidi na haki na usawa, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna katika umma huu watu walio bora kama vile masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wema na wenye kuipatia haki kama masahaba. Na jambo hili ndilo ambalo ijmaa ya wanawachuoni, ile ijmaa al-qat'i, ijmaa ya kukata kabisa, imepita juu ya jambo hili. Na hilo ni kwa dalili mbalimbali zilizokuja katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoeleza fadla na ubora wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, na wale waliotangulia wa mwanzo miongoni mwa muhajirina na maansari, walladhina tabauhum biihsani, na wale ambao wamewafuatia wao kwa wema, radhiyallahu anhum, wote hawa Allah amewaridhia wao, waradhu anhu, na wao wamemridhia Allah, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na amewaandalia wao mabustani yapitayo chini yake mito, khalidina fiha abada, dhalika alfawzu alazim. Bali Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, mpaka aliposema walladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Zote hizo ni dalili za kuonyesha ubora wa masahaba namna walivyotajwa katika Qur'ani. Bali amesema Allah katika suratu Tauba, laqad taba Allahu 'ala an-nabiy, kwa hakika amemsamehe Allah mtume, wal muhajirin wal ansar, na muhajirin masahaba waliohama kutoka Maka kwenda Madina, wal ansar na maansari, alladhina tabauhu, ambao walimfuata yeye, walimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, fi sa'ati al-usra, katika wakati mgumu, hii ni katika vita vya Tabuk. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukaribia kupondoka nyoyo za kundi miongoni mwao. Thumma taba alaihim, kisha akawasamehe wao. Innahu bihim raufur rahim, hakika yeye Allah kwa wao ni mpole mwenye huruma. Na dalili zingine zilizokuja Zikionyesha namna Allah alivyowataja kwa uzuri katika Qur'ani. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, hawalingani sawa miongoni mwenu yule ambaye alitoa mali yake kabla ya fathu Makka au fathu ya Hudaybiyah, wa qatala, na akapigana. Ulaika a'zam darajatan, hao ndio watu wenye daraja za juu zaidi. Min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, kuliko wale ambao walitoa baada ya fathu Makka na wakapigana. Wa kullam wa'ada Allahu alhusna, lakini wote hao Allah amewaandalia pepo, amewaahidi pepo. Wallahu bima ta'maluna khabir. Na ayati zinginezo zilizokuja kuonyesha namna walivyotajwa kwa uzuri masahaba. Bali Mtume salama akasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Falau anna ahadakum, lau mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba, atatoa mfano wa mlima Uhudi dhahabu tupu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, hatofikia kibaba cha mmoja wao wala nusu yake. Kuonyesha fadhila walizonazo masahaba. Lau mmoja kati yetu atatoa sadaka mfano wa mlima Uhudi dhahabu tupu, basi hicho alichokitoa hakiwezi kufikia kibaba alichokitoa sahaba, ima ni kibaba cha tende au kibaba cha ngano, wala nasifa, wala nusu yake, ima nusu ya kibaba cha tende au nusu ya kibaba ngano alitoa sahaba. Wewe ulitoa mlima mzima dhahabu, huwezi kufikia kibaba cha sahaba. Hizi zote ni dalili zinazoonyesha masahaba ni kina nani, na sisi tukiwa tuitakidi ule ubora wao na fadhila zao na uadilifu wao. Mtume salama anasema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hizo zote ni dalili zinazoonyesha fadhila na ubora wa masahaba. Kwa hiyo haki ya pili ambayo tutakuwa kuijua watekelezea masahaba ni kuitakidi ubora wao na uadilifu wao, kwamba wao ni watu waadilifu. Allah amewataja kwa uzuri katika Qur'an, na kwamba wao ndio safwatul umma, watakasifu wa umma huu, na ndio watu wakamilifu wa umma huu. Tunasema wakamilifu sio kwamba hawakosei, wanakosea kibinadamu, lakini kwa kuzingatia kule kuifuata sheria na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wao ndio wakamilifu zaidi katika hilo, na ndio watu wako karibu zaidi na haki na usawa. Kwa hiyo ni haki ya pili, tukatuitakidi ubora na fadla ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.